Karibu Mnakaya TV. Katika tamasha la Simba Day siku ya leo, meneja wa habari na mawasiliano klabu ya Simba SC ameweza kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu tamasha hilo baada ya kukutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvisema Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba SC ni pamoja na swala la viingilio. Sanjali na hapo ni pamoja na Simba Day ambayo je, Simba SC itacheza na timu gani ambayo ni mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kuchagiza kilele cha Simba, kilele cha Simba Day. Sasa basi ameweza kusema kama ifuatavyo. Wiki ya Simba itazinduliwa tarehe 29 Julai, tarehe 6 ya mwezi Agasti, ambayo itakuwa ni Simba Day yenyewe, ambayo wiki yenyewe itazinduliwa tarehe 29 Julai. Matukio ni kama kuchangia damu, kushughulika kijamii, kufanya usafi kwenye hospitali, masoko. Pia tutakuwa na siku maalum ya kutembelea mashujaa wa Simba. Uzinduzi wa Simba wiki tutafanya eneo la Buza Kanisani, itakuwa ni tarehe 1 Agasti na tutaanza saa 4 asubuhi. Tunataka kufanya uzinduzi mkubwa na wa kihistoria. Wanasimba mjiandae, Simba Day tutacheza na bingwa kutoka Zambia, timu ya Power Dynamo. Huyu tutacheza naye kwenye kilele cha Simba Week. Kwa upande wa wasanii watoto nyumbani, Tunda Man, Meja Kunta Wozi watakuwepo. Siku tunapokwenda tutaendelea kutangaza wasanii wengine ambao watakuwepo. Hayo ni maneno ambayo ameyasema afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba SC, pamoja na viingilio ameviweza kuvibainisha. Sanjali na hapo na kuweza kusema kuwa kispika kitarudi, ambapo ameweza kusema kama ifuatavyo: kispika kinarudi mtaani kuwaita wanasimba kwenye Simba Day. Tunaenda kuwaonyesha kwamba uwanja wa Mkapa ni mdogo sana kwa Simba kuujaza. Waliopandisha kibegi kwenye mlima Kilimanjaro watu wote 9 tutawaalika kwenye Simba Day na tutawapa nafasi ya kutambuliwa na mashabiki kwenye siku ya tamasha letu. Kikosi kitarejea kutoka Uturuki tarehe 1 mwezi Agosti. Hayo ameweza kuyasema Ahmed Ally. Sasa basi, Mnakaya Online TV imeweza kuletea taarifa ambayo ameweza kuisema hiyo kuhusiana na viingilio vya Simba Day, ambapo ameweza kusema vitu vifupi ambapo kama vifuatavyo. Viingilio vya Simba Day ni Platinum, VIP A, VIP B, VIP C, alkadhalika machungwa na mzunguko. Ameweza kuvitamka na vyote. Huyu ni Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano, ambaye ameweza kusema kuelezea kwa kina, ambapo ameweza kuelezea kwa kina viingilio hivyo kama ifuatavyo.
Mzunguko ni shilingi 5,000. Huu 5,000 ndiyo kiingilio ambacho tumekuwa tukikitumia hata katika mechi za ligi kuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatujafanya mabadiliko yeyote katika eneo hili. Hiki ndicho ambacho Wanasimba wamekizoea, pamoja na ukweli ya kwamba gharama za maisha zimepanda na gharama za kuendesha vitu vimepanda, lakini haijapanda peke yetu kama Simba, hata mashabiki wetu vile vile gharama zimewapandia. Kwa ni lazima tuwapunguzie machungu. Tumewekea shilingi 5,000 mzunguko, eneo ambalo linakaliwa na watu 45,000 pale Benjamin Mkapa. Tumewekea kiingilio hiki ili mradi waweze kuja na kuifurahia Simba yao. Lazima tuelewe ya kwamba kuna mtu katika mwaka mzima huwa anasubiri Simba Day tu ndo aje Benjamin Mkapa. Ukimwekea kiingilio cha kausha damu, huyu mtu hatoweza kuja uwanjani, utakuwa umemkatili roho yake. Simba hatuna ukatili wa hivyo, tumewekea viingilio vizuri ili wanasimba waje waione Simba yao. Hii ni siku ya wanasimba, na hapa hatutafuti hela ya usajili. Usajili tumeshafanya kwa fedha za Mo na Try Again na fedha za Simba. Wachezaji babu kubwa tumewaleta kwa signing fees kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hapa tunatafuta hela nyingine tu za kumwagilia moyo, na wala sio hela za kusajili wala za kuvunja mikataba ya watu ili tuwalipe. Tuliovunja mikataba yao tumeshawalipa, wapo kwao hivi sasa wanakula maisha.
Simba tunakwenda kwenye Simba Day kwa shilingi 5,000. Machungwa ni shilingi 10,000. VIPC ni shilingi 20,000. VIPB ni shilingi 30,000. Yaani kwa shilingi 30,000 haki ya Mungu. Sio na huruma, 30,000, 30,000 unakwenda kumuona Kramo. Sijui mnamjua? Waulizeni watu wa Uturuki, wanafurahia burudani yake huko mazoezini. Kwa shilingi 30,000 unakwenda kumuona Jose Luis Miquissone, mchezaji kutoka Al Ahly. Nani anaweza kununua mchezaji kutoka Al Ahly? Kwa shilingi 30,000 unakwenda kumuona Onana. Wachezaji wa mpira, sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanakwenda kucheza mpira siku hiyo. VIPA ni shilingi 40,000. VIPA pale unakaa kibosi kwa shilingi 40,000 unakwenda kumuona Kibu Dennis ametoka Dubai. Hey, tuna hatari sana. Platinum ni shilingi 200,000. Platinum ni shilingi 200,000. Kwa Platinum unapata usafiri kutoka Hayat kwa escort mpaka uwanja Benjamin Mkapa. Unaingia Benjamin Mkapa, unaangalia burudani ya mnyama, unatoka zako Benjamin Mkapa, na ukiwa uwanjani unatafuna vyakula safi, kuku na nini, unakula unashiba, huku unapata burudani na kumwagilia moyo kupo. Alafu shughuli ikiisha, unaingia kwenye chombo, unarudi zako Hayati, unachukua usafiri wako, unarudi wapi? Nyumbani kwako. Yani umeenjoy kweli kweli kwa shilingi 200,000. Na hapa kwenye Platinum ningependa kusisitiza jambo moja kwa wale wote ambao wana uhitaji na tiketi za Platinum, waanze kuweka booking mapema. Pale kuna siti 170 pekee, ni siti chache kweli kweli. Kabla hatujafungua zoezi hili, hatujatangaza hapa leo, tayari watu wengi walishaweka booking pamoja na kulipia. Kwa hiyo anayehitaji tiketi ya Platinum, siwatishi, lakini hazipungui siku mbili tatu, tiketi hizi zitakuwa zimeshakwisha. Lakini vile vile kutakuwa na jezi mpya ya mnyama kwa shilingi 200,000 yako, na nusu ya fedha itakayopatikana kwenye Platinum inakwenda kwenye kampeni yetu ya kuchangia ujenzi wa wodi ya mama na watoto Muhimbili pamoja na Zanzibar.
Karibu Mnakaya TV,